Hatua kubwa za kupatanisha jamii ya wafugaji ama za wafugaji kutoka kaunti ya Marsabit zimeafikiwa kufikia sasa, wadau wakiendelea kutoa uhamasisho wa umuhimu wa amani, wakazi wakifunzwa zaidi jinsi ya kuzika tofauti zao za jadi na kukumbatia zaidi amani kwa njia ya kukomesha ukeketaji. Mwandishi wetu wa Marsabit Michael Kwena ana mengi zaidi.
Kaunti ya Marsabit, sawia na kaunti zingine zinazokaliwa na wafugaji, imekuwa ikiripoti mizozo ya kikabila inayotokana na malisho ya mifugo na uadui kati ya wakazi kwa muda mrefu. Kaunti hiyo pia ikiendeleza mila zilizopitwa na wakati kama vile ukeketaji. Hata hivyo, juhudi mbalimbali zilizochukuliwa na mashirika ya kijamii yanaonekana kuzaa matunda. Jilo Wako, mama kutoka Badasa, akiwataka wanawake kuongoza katika kampeni za amani, huku akidai kuwa wanawake wamekuwa wakichangia ukosefu wa amani kwenye kaunti hiyo.
Nawaomba sana haswa wakina mama, sisi ndio chombo cha amani na sisi ndio chombo cha vita. Miaka kadhaa ambayo iliyopita tumeona mengi, kama vita iko na akiba na vita kama iko na shida, tumeona mengi. Vita haina maana, haina maana hata kidogo. Ninawaomba sana wakina mama tuwe chombo cha amani. Pale popote tunapoenda tueneze amani.
Naibu mkurugenzi wa shirika la Caritas katika kaunti ya Marsabit, Rajesh Mosoti, anasema kwamba watoto wadogo ndio walengwa kwenye mpango huo wa amani.
We are targeting school children together with the communities, where we found out that by targeting these school children, these young children, it's easier for us now to inculcate in them peaceful, positive perceptions of other communities.
Wakati huo huo, mratibu wa mradi wa Angaza kwenye shirika la Caritas, Rukia Mohamed, amesema kuwa wanalenga watoto wenye umri mdogo kama njia mojawapo itakayokuwa na mwamko mpya katika kuzipatanisha jamii ya simu.
This is a community where at some point maybe the interaction between even the communities and movement have been almost reduced to, it's completely limited. So opening up these areas where maybe otherwise they would not even visit or maybe meet even these students, otherwise they won't. Sports for us, maybe it's makes it palatable for us to talk about the issues of peaceful coexistence.
Kulingana na afisa wa jinsia katika serikali ya kaunti ya Marsabit, Rose Ore, visa vya dhuluma za kijinsia vimekuwa vikiripotiwa sana, huku akiwataka wakazi kutokimya wanapodhulumiwa.
Kesi ziko mingi sana, lakini zile zinatufikia kwa hospitali ama facility zetu ni chache sana.
Kwa miaka mingi sasa, kaunti ya Marsabit imekuwa ikiripoti mapigano ya kikabila miongoni mwa jamii mbalimbali za wafugaji zinazoishi katika eneo hili. Ila kufikia sasa, mashirika ya kijamii yanaendelea kujitokeza paruanja kuhamasisha jamii umuhimu wa amani. Katika eneo hili la Leyai, jamii ya Borana na Rendile zinahamasishwa kupitia michezo kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuja pamoja na kuzika tofauti zao za jadi. Michael Kwena, TV47, kaunti ya Marsabit.